Galilaya, mpo katika stendi ya Magufuli, mlikuwa mnafanya hafla yenu fupi ya hamasa kuelekea katika mchezo wenu wa tarehe 3 dhidi ya Gendarmerie. Kwa namna ambavyo tukio hili limefanyika, wana Simba ambao wamejitokeza, unatazamaje kuelekea katika mchezo huo?
Kwa kweli nimefurahi sana, nimeridhika na kila jambo, ukizingatia ni wiki ya mpira wa miguu. Jana tumeshuhudia timu za Afrika 5 zikifuzu kwenda World Cup. Katika timu hizo kuna Simba wa Teranga, kuna Simba wa Atlas, kuna Simba wasioshindika. Hao ni Simba. Inakuja Simba nyingine tena ambayo inakuja kucheza mechi nyingine ya kimataifa. Na ukaa ukifahamu siku zote hakunaga Simba koko.
Ndio.
Kuna mbwa koko. Mbwa koko ana sifa zake.
Ndio.
Huwa anabweka sana akiwa ndani ya fence. Akifunguliwa gate, mnyonge, mpole. Hiyo ni sifa ya mbwa koko.
Ndio. Unakosema Simba, kwa hiyo Simba huyu atakuwa wanne. Wale Simba wa Teranga, Simba wasiofungika, huyu Simba gani huyu?
Mwatafutia watoto wenu majina mazuri.
Yeah.
Mmeona jana Simba asiyeshindika. Dakika moja imesalia mpira uishe, Simba hashindiki. Kwa hiyo unapokuwa Simba ina power, Simba, Simba, hakuna Simba, Simba mnyonge. Simba ni Simba. Simuone Simba amenyeshewa na mvua kadhani paka. Atakurarua.
Kwani unakosema hivyo, mbona watani zenu Young Africans wanatumia watoto wa Afrika?
Ase.
Afrika watoto wenye nguvu manake.
Hebu jifunze kitu kimoja. Acha kuzungumza mambo loko loko. Hebu advance, panda kidogo, zungumza mambo makubwa. Mambo loko waachie mashabiki.
Kama yapi? Haya, nataka nipande kama yapi nizungumze makubwa.
Federation Cup Africa, Champions League. Angalau unahama kidogo kutoka huku loko. Unazungumzia loko tu, utabaki loko.
Ndio.
Mawazo yako yahamishe, aanze kuzungumza vitu vikubwa vikubwa.
Ndio.
Wewe kila angalia sasa, umeona Simba wameitisha press. Wananadi mechi ya kimataifa ya Federation. Upande wa pili wameitisha press. Wanaitisha press kunadi mechi na mafunzo ya kirafiki. Unaona eh? Hiyo umeona hiyo tofauti eh? Yaani kuna wenzako wanawaza mechi ya kirafiki na mafunzo. Wanainadi, wanapiga kelele. Alafu kuna wengine wananadi mechi ya Federation Cup ya kwenda robo finali, ya maamuzi ya robo finali. Hiyo tofauti umeiona? Haya.
Ndio. Mnaelekea kucheza hatua ya mechi ya mwisho ya kundi, lakini ambayo itawafanya kama mtashinda kuelekea robo finali. Kwa namna ambavyo unaitazama timu yako Simba Sports Club na anapokuwa katika uwanja wa Mkapa katika hatua kama hizi, vipi unautazamaje huu mchezo?
Kwanza kuna mahali tuliwahi kufanya makosa. Tumejifunza kutokana na makosa. Tuliwahi kwenda Maputo tukatoa sare pale ya bila bila. Tukarelax. Tukaona mechi imeisha hii, wanakuja hapa, tukuja kuwapiga. Tukatoa sare moja moja pale tukatupwa nje.
Na UD Songo hiyo
Ya, tukaja tukaenda Botswana.
mkawafunga 2-0,
Tukapiga 2-2 kule. Tukaja tukarelax, tukaona mechi imeisha, tukaenda kila mtu tukaingia kama wanafunzi, hatuna vibe, tumekwenda kinyonge, tumefika pale tumetupwa nje.
Jwaneng Galaxy wakawashangaza.
Sasa tumejifunza kutokana na makosa. Sasa hivi US Gendarmerie watakutana na nguvu kamili ya Simba. Tutaingia kwa miguu yote miwili, atake asitake, na rafiki na jamaa zao. Wapo jamaa zao wamepokea viongozi wao,
Jamaa zao akina nani hao?
watu waliofeli. Wewe wajua waliofeli? Uliza uliza kuna nani amefeli, kuna watu waliofeli. Na ukifeli daima, ukishafeli utabaki kuumia na mafanikio ya wengine na kujaribu kufanya wengine wasifanikiwe kwa sababu wewe umefeli na umekubali kufeli. Lakini kama hujakubali kufeli, utapambana kuangalia anayefanikiwa anafanikiwaje, utafute mbinu na wewe umfuate huko aliko. Lakini ukishafeli utaanza kuzuia asifanikiwe ili angalau na wewe utambe tambe. Mimi nakwambia kawaida yao ni kuishi maisha ya kuigiza na kulazimisha furaha ya bandia. Yaani wao wanaishi maisha maigizo maigizo tu, uwanjani maigizo, mechi za ligi maigizo, kila kitu wanafanya maigizo. Sijui wataacha lini hao watu.
Sogea hivi juu kidogo. Mgalilaya, wachezaji wenu kama 11 mkataba yao inaelekea ukingoni. Tumeambiwa kwa upande wa pili kuna wanatuma message bwana, wanataka wajiunge na Young Africans.
Wewe unacheka sana.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna mchezaji anacheza soka Afrika Mashariki na Kati ambaye hatamani kuchezea Simba. Hakuna. Yaani hivi unaweza ukatoka form 5 ukarudi form 3. Watu wanaweza kwenda mbele. Yaani utoke Simba Tanzania uende wapi kwa mfano? Unakwenda ukiona mchezaji anatoka Simba, Simba ndio haimhitaji. Sio yeye haihitaji Simba. Haipo. Kwa sababu unatoka Simba kwenye Afrika Mashariki na Kati uende wapi? Kwenye timu gani? Inayotajwa wapi?
Kwenye timu wanasema Wanasema kwenye timu Mgalilaya wanasema kwenye timu yenye furaha na ina pesa kwa sasa.
Inayotajwa wapi? inacheza michuano gani? Ukiona mchezaji anatoka Simba kwenda huko unakosema, huyo amekuwa mchezaji wa kihistoria, sio tena mchezaji wa mpira, kwa sababu huko kuna mambo ya kihistoria. Lakini kama unataka kucheza leo, uonekane leo, ufaulu maisha leo, utoboe leo, utang'ang'ania Simba. Alafu nataka nikwambie hiyo nayo, alafu haya nafasi kwetu saizi. Hayo sijui amemaliza mkataba, ameongeza mkataba, kocha sijui imekuwaje. Kwa nini mnasema leo? Kwa nini wanasema leo? Jumapili tuna mechi. Kwa nini wanasema leo? Tutoke kwenye reli tuanze kufikiria wachezaji wamaliza mkataba. Hatuna huo muda. Tunawaza tunakwendaje tukilala robo finali, tukiamka robo finali, tukikesha robo finali, tunawaza kumfunga Jenda Mari twende robo finali. Haya mikataba yao hayo, waendelee nayo waache. Si nimekwambia wanaigiza?
Ndio. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina milele.